Wa Mugirango Magharibi Stephen Mogaka kufika katika Mahakama Kuu ya Nyamira kuondoa kesi yake iliyosimamisha ujenzi wa Chuo Kikuu cha Nyamira katika eneo la Kiabonyoru. Mogaka aliwasilisha kesi hii wiki moja tu baada ya ziara ya Rais Ruto eneo la Gusii mwaka jana tarehe 16 Agosti, kutokana na mvutano uliokuwa na halaiki ya watu kupiga kelele, huku akilazimika kuidhinisha ujenzi huo katika eneo hilo. Kuondolewa kwa kesi hiyo kutapata fursa wakati kamati simamizi ya vyuo kupiga msasa maeneo yaliyopendekezwa kabla ya ujenzi halisi kuanza. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kombo Alifai ambaye yuko Nyamira atujuze zaidi. Kombo.
Hii eti university tuliyoomba sisi watu wa West Mugirango ni university ya Kisii, na tukiomba tunajua kuwa university ya Eldoret tayari ilikuwa imeanzishwa huko Kiabonyoru na gavana wetu mwenda zake John Nyagarama, na Mungu aendelee kuweka mali yake peponi. Na tunaposema tupewe university ya Kisii ikuje Nyamira, kama ile ya Kiabonyoru ingekuwa imeanzishwa na tayari pesa zetu milioni 100 zimepeanwa zifanye mjengo huko, saa hii watu wa Nyamira tungekuwa na university mbili. Lakini wanasiasa walileta utata wakisema hata hiyo university ya Kisii ya kuja Nyamira town pia iende huko Kiabonyoru. Ndio sababu sisi watu wa West Mugirango na mjumbe wao nikaleta kesi mahakamani tusuluhishe. Na hii kesi ilikuwa inasaidia hata hao watu wa Kiabonyoru, kwa sababu university ya pili haiwezi kuingia Kiabonyoru kama tayari milioni 100 ya university ingine imewekwa huko. Na kwa sababu wanasiasa wameanza kusingizia ati mjumbe wa West Mugirango na watu wa West Mugirango ndio tunapinga university sikuje, ati kesi yetu ndio imezuia university sikuje. Hata kama tuko na machungu kuwa university yetu hapa Nyamira bado imefungwa, sisi tumeamua tunaondoa hii kesi ya kusuluhisha hiyo maneno, tuwaachie waanze kujenga hizo university mbili hapo Kiabonyoru. Hata wakipata ya tatu na nne pia waweke huko, waja waweke, bora sisi tupate university. Kwa sababu maneno ya university is too important for Nyamira people. Hatuwezi kuichezea karata, hatuwezi kuichezea monkey business. Na mimi mjumbe ya West Mugirango na ni Mkristo, na hapa mbele ya Mungu siwezi kuhujumu university kuje Nyamira, hata ikiwekwa popote pale. Lakini tunasihi, hata sisi tunalipa kodi. Kama university ilikuwa inafanya kazi hapa Nyamira ikafungwa kwa njia hazikubaliki, are we asking for too much when we are telling government that please resume the teaching of Kisii University in Nyamira town as it was operating before? Na nikimalizia, nataka kuomba Vice Chancellor wa University ya Kisii. Sisi watu wa Nyamira, watu wa West Mugirango, we have offered Nyamira Hospital iwe teaching facility ya madaktari wanafunzi, na sisi tunakuuliza tafadhali fanya haraka ukuje ufundishe watoto wa madaktari hapa Nyamira, na wale maprofesa wa kufundisha medicine wakuje wafundishie watu wanafunzi hapa Nyamira, na wafungue clinic hapa so that tusipewe referral Nairobi ama kwenda Eldoret. Referral ikuwe tunaenda Nyamira, watu wetu wanapata tiba kutoka hapa hapa mjini Mwanza. Na hiyo tu ndio tunauliza. Kama tumekosea mtu kwa kutafuta haki hiyo, hatuna tafadhali, tutaendelea kupigana na tutapata njia ya mbadala ya kuendelesha hii town, ya kuendelesha hii county na university tutapata. Mungu atujalie.
Amen.
Mheshimiwa, kando na swala hilo, tumeona baadhi ya viongozi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la